Shalom. Siku nyingine tena leo tuko kwenye mfululizo wa mwongozo wa maombi katika mwezi wa sita mwaka 2024. Siku ya leo tunaendelea na kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20. Siku ya leo Roho ya Mungu ananielekeza ni kuongoze upige magoti mahali ulipo kwa unyenyekevu, uinamishe kichwa chako chini, umweleze Mungu kwa unyenyekevu vile ambavyo moyo wako unaumia, vile ambavyo moyo wako una machungu, na vile ambavyo moyo wako umedhoofika na kuinama kwa sababu ya hofu inayotokana na nguvu ya mapito, majaribu, changamoto, ama jambo lile ambalo linakutesa, ama nguvu ya maadui zako na matisho ya adui zako. Kupiga magoti ishara yake ni kumwambia Mungu, siwezi, nimejisalimisha ili wewe usimame kwa niaba yangu. Mwambie Mungu vile ambavyo wewe ni dhaifu. Kumbuka, adui yako hupaswi kukiri udhaifu kwa adui zako, lakini kwa Mungu mwambie Mungu, mimi ni dhaifu, sina nguvu ya kupigana vita, sina nguvu dhidi ya ugonjwa. Nyenyekea hapo, jishushe kwa Mungu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 10 mpaka wa 12, maandiko anasema Yehoshafati alianza kuomba sasa, mstari wa 10. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka milki yako ulioturithisha. Ee Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna, Yehoshafati anasema sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii, majeshi matatu, Amoni, Moabu, Wameuni. Yehoshafati anasema hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Nyenyekea hapo chini, mwambie Mungu, sina uwezo dhidi ya hili tatizo, dhidi ya hii hali ya uchumi, sina uwezo dhidi ya hii familia kuweza kuwatengeneza watoto wakae jinsi unavyotaka wewe. Sina uwezo wa kuwapa ajira, sina uwezo wa kuwasomesha, sina uwezo wa kujiponya ugonjwa, nimehangaika mahospitalini kila mahali. Sina nguvu ya kushindana, sina nguvu ya kupigana na hawa wana fedha kuliko mimi, sina nguvu ya kushindana nao kwenye kesi, lakini macho yangu yanakutazama wewe. Unaona, Yehoshafati anasema hatujui tufanyeje. Pengine uko njia panda, hujui upande au ushuke, haujui uende kwa mjomba au kwa shangazi. By the way, huwaoni hao wajomba na mashangazi. Una baba, una mama. Mwambie Mungu, sijui nifanyeje, nionyeshe njia. Yehoshafati akasema macho yangu ya kutazama wewe. Inafanana na ile ya Daudi anayosema hivi, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana alizifanya mbingu na nchi. Asisinzie Bwana akulindaye, naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Rabashantabrekadabasa. Hebu nenda sasa, muombe Mungu, mwambie Mungu, usisahau, unapiga magoti, unajinyenyekesha. Mwambie Mungu, siwezi kwa nguvu zangu, siwezi kwa akili zangu, siwezi kwa moyo wangu huu, siwezi Mungu, ninakutazamia wewe, sijui nifanyeje Mungu, wewe unajua mimi ambacho naweza kufanya kikawa msaada kwangu. Moyo wangu umeinama kwako, napiga magoti kwako e Bwana, wewe mume wa wajane, wewe baba wa yatima, wewe msaada wa karibu, wewe kimbilio la wanyonge, nisaidie Bwana, nionyeshe njia Bwana. E Mungu mtakatifu, sikia kilio cha ndugu na rafiki yangu huyo ambaye Roho Mtakatifu wako anampa neema ya kuomba kwa kupitia video hii, katika jina la Yesu.
Haijalishi amezungukwa na wachawi, amezungukwa na waganga, amezungukwa na mapepo, amezungukwa na asili mbaya, amefungwa na laana, ana vita kazini, ana vita kwenye biashara, ana vita juu ya afya yake. Ee Mungu, kama ambavyo ulimsikia Yehoshafati alipokiri udhaifu wake mbele zako, alipokiri uwezo wake mdogo mbele zako, alipokiri ya kwamba hana nguvu ya kushindana, akakukabidhi akasema, macho yangu yanakuangalia wewe na macho yetu yanakuangalia. Tunapoenda kukatisha mwezi wa sita katikati ya mwaka 2024, Yesu kaonekane. Yesu kamuonekanie huyu ambaye anaomba pamoja nami, ambaye amechoka kabisa, atiwe nguvu, anyanyuke tena, aweze kuendelea katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu usiyepuuza maombi ya watakatifu wako, umsikie ndugu yangu huyu, unisikie na mimi mtumishi wako katika jina la Yesu. Asiwepo wa kufeli, asiwepo wa kushindwa, asiwepo wa kukwama. Neema yako ikamtetea na kumvusha kila mtu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Hope Livingstone, Tumaini